Wamtoa damu kwenye mwili wake, yamsahu dam, aifuta ile damu kwenye mwili wake, na huku asema Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, Mwenyezi Mungu waongoze hawa hawajui. Lakini hakasiriki, hakasiriki, hasemi sitaki tena. Na tazameni nabii aliyesema sitaki tena alifanywa nini? Yunus alichoka na watu wake, mwisho akasema sikai na nyinyi, nitakimbia hasa. Lakini alipokimbia adhabu aliyopewa alimizwa na papa, na Mungu akamwambia kule kuleta kwako tasbih ndiyo kumekuokoa. Lau kama sikuleta tasbih ungebaki kwenye tumbo la papa mpaka siku ya Kiyama. Mashekhe wenzangu, tupo, hili ni kosa tumelifanya sisi. Lazim tuwe karibu na vijana wetu. Sisi twajua, lazim tuwafahamishe. Hawafahamu na hakuna wa kufahamisha, na sisi tuko mbali, nani atakayewafahamisha? Hatufai kukasirika abadan, hatufai kuwa mbali na wao abadan. Lazima na hili tulizingatie, ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ulaika alladhina hada Allah, hao manabii tuliokutolea habari zao na subra waliokuwa nayo ndio walioongozwa na Mwenyezi Mungu, fabihudahu muqtadi, na wewe Muhammad fuata mwongozo wao. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Na la mwisho katika risala ya ulama, anzisheni halaqat za tadris na taalim kwenye misikiti. Misikiti yetu iko faragh, na mashekhe si lazima wote wakae kwenye halakat. Mbinu za da'wa ziko nyingi, na Allah kagawa vipawa kwa mashekhe, kila mmoja na kipawa chake, lakini wapo kadha kadha, yani wengi vijana wanaosoma kulia dirasat alislamia wanaweza kuweka misikitini durus ilmiya bila ya kukwepa hata babu aljihad fi sabilillah. Waeleze vijana aljihadu shar'i, ma huwa aljihadu shar'i ndani ya misikiti. Wallahi tungekuwa na halakatu taalim tungeweza kuwapeleka vijana wetu katika njia ya sawa wakaifahamu dini yao, lakini misikiti ilipokuwa haifanyi kazi yake, ndugu zangu Waislamu, ndipo palipotokea balaa. Watoto hawalelewi kwa muhadhara. Muhadhara haumlei mtu 1 hour, lakini watoto hulelewa kwa ilmu, kwa taalim, kukaa mbele za mashaikh na wakafunzwa na wakafahamishwa fiqhi na sheria ya Kiislamu. Risala ya tatu, ndugu zangu, ila shabab, nawaelekezea vijana, ila ikhwani, ndugu zangu, na kwanza nawaambia wallahi uhibbukum fillah, tawapendeni vijana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Antum sawaidul umma, nyinyi ndio sawaid, nyinyi ndio yani chombo muhimu, msingi muhimu katika jamii. Iwapo jamii haiwezi kuendelea bila ya maulama, na maulama kazi zao haziwezi fanya kazi bila ya shababu. Hakuna jamii ambayo itakuwa na istighna na vijana. Vijana ndio nguvu, vijana ndio wategemewa. Kwa hivyo musiwe na shaka kwamba tunaowaambia twataka kuwapoteza, wanushidullah ala dhalik. Wallahi tuwapendeni, lakini tuwaambieni yanayotoka ndani ya nafsi zetu. Basi la kwanza nitakalowaambieni ndugu zangu Waislamu, khudhu hidhrakum, chukueni hadhari vijana, na tafadhalini vijana, yageuzeni haya maneno, yapelekeni kwenye asli yake, si yangu, ni maneno ya Allah jalla jalaluhu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, khudhu hidhrakum, chukueni hadhari, chukueni hadhari. Kuumia kwenu na kufa kwenu ni khasara kwa umma. Hatutaki mufe bure bure, ndugu zangu Waislamu. Tusimpe adui nafasi ya kutumaliza. Twawahitaji vijana wetu, tusimpe adui nafasi. Khudhu hidhrakum, hii ni aya kwenye Qur'ani, na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ashja nnas, aliyekuwa shujaa ya mashujaa, maneno yake asema, la tatamannau liqaa aladu, musitamani kukutana na adui, musitamani. Hapo inapokuwa sasa mmekutana, fathbutu, na hamuwezi mukawa na thabat ila ikiwa mmejijenga.
Kama hamna thabat, kama hamna kujijenga, hamuwezi kuwa na thabat. Natija yake itakuwa ni wenye kuumia kwa kukhalifu kwenu maneno ya Mungu na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hadha halaku biaini. Ndugu zangu vijana wenzangu, ashja'u nnas alikuwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndiye aliyegura kukimbia vitimbi vya Makureish kwa siri, na mikakati yake yote akiifanya kwa siri, mpaka vita vyake vyote isipokuwa vita vya Tabuk peke yake mtume alikuwa akifanya khidaa, alikuwa akifanya khidaa, wal harbu khidaa. Alikuwa hajitokezi kwa maadui zake, nitafanya hivi wala nitafanya hivi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kugura kwake kwa siri ni kuhofia nafsi yake na kuhofia ndugu zake na kuhofia umma. Na sisi tuhofieni ndugu zetu, tuhofieni dada zetu, tuwahofieni mama zetu. Tutakayoyaona watakaofanyiwa hatutoridhika na hatutokuwa na nguvu, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo lazim tuwe na hadhari, na kuwa na hadhari ni tofauti na kuogopa. Kuogopa na kuwa na hadhari ni vitu viwili tofauti. Mtu akiogopa kwa kuwa na hadhari ni sawa. Na wameanza manabii, hata Nabii Allah Musa alimkimbia Firaun kwa kuogopa vitimbi vyake na fitna zake. Fakharaja khaifan, Mwenyezi Mungu asema akatoka yuogopa. Tutapinga aya. Fakharaja khaifan, alitoka akiwa na khauf. Yatarakab, maana yatarakab ni kule kwamba yuwatamba tamba akiangalia kuna mtu hakuna mtu, mpaka akaenda Madian kukimbia fitna, kukimbia usaliti wa Firaun. Kwa nini sisi tusiige mienendo ya hao waliotangulia, tukiwa katika hali hii ambao twajijua sisi kwamba si hali ya kuweza kupambana na adui? Vijana wallahi tuwapendeni, lakini tuwaambia khudhu hidhrakum, kuweni na hadhari, msiumpe adui nafasi. Jambo la tatu nawaambia vijana, ihtarimu ulamaakum. Ikiwa mwataka mashekhe wawe ni kama baba zenu, na nyinyi kuweni kama watoto kwa mashekhe wenu. Sitaki kuambia mashekhe ni wamelindwa, yani hawafanyi madhambi. Sisi hatuna maasum, hakuna shekh maasum. Mashekhe wote ni wanadamu, mashekhe wote wanaweza kupata na wanaweza kukosa, lakini muzingatie jambo moja, kukosea kwa mashekhe isiwe ni aiq. Kuwa nyinyi hamukubaliani na rai za baadhi ya mashekhe isiwe ni aiq. Tuigeni mfano wa salaf wa wema waliotangulia, yaliyofanyika mambo rai yao wakaona no, sisi hatukubaliani na hili, lakini hawakulaumiana. Nitawapigieni mfano ndugu zangu Waislamu, vita na fitna iliyotokea baina ya Ali na Muawiya radhiallahu anhu. Sisi ahlu sunna wal jamaa tuwaheshimu wote. Nani hapa ana shaka kuwa hawa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wote ni masahaba, lakini fitna hii ilikuwa ishapangwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, na ilitokea fitna hii na watu wakapigana, Waislamu kwa Waislamu. Na mujue ndugu zangu, Ali alivyokuwa anapigana ana yaqeen kwamba yeye yupigana yuko kwenye haki, yuitetea haki, fahuwa mujahidun fi sabilillah. Na Muawiya na yeye anapigana na anajua kwamba yuko kwenye haki, fahuwa mujahidun fi sabilillah. Sasa kati yao wawili nani mujahid? Ni Muawiya au ni Ali? Sisi tumeambiwa tunyamaze, lakini mimi nitaka kuwapeni mfano. Wako baadhi ya masahaba ambao wao hawakuingia huku wala huku, na walisema hatuwezi sisi kuingia huku wala huku, sababu roho zetu zatuambia hii ni fitna adhim. Mmoja wao akiwa ni Abdurrahman bin Auf mubashar bil janna, Saad bin Abi Waqqas mubashar bil janna, Abdullah bin Abbas hibru hadhihi al-umma. Hawa watatu na wengineo karibu wa sahaba 13 walijitoa hawa, wengine wakasafiri, wengine. Namkumbuka Abdurrahman bin Auf alivyoambiwa kwa nini, alisema siwezi ila kwa sharti munipe upanga ambao una ulimi na una macho, uniambie huu ni Muislamu mchinje, huu ni kafiri mnafiki. Yani huu ni Muislamu muache, huu ni munafiki ni kafiri mchinje. Kama hamunipi upanga wenye sifa hiyo, mimi siko tayari kuingia katika vita hivyo. Lakini suali iko hapa, je, Muawiya na Ali waliwalaumu hawa kuwaambia kwamba nyinyi ni munafiqun? La, waliheshimu rai yao. Vijana wenzangu, mashekhe, mnaweza kuwa mmekhtalifiana ikiwa nyinyi hamuwezi kuwasikiliza Mashekhe ambao mtafautiana nyinyi katika rai, wallahi hamtasikiza mtu yoyote, kwa sababu hakuna watu waliofikiana wote, hata nyinyi kwa nyinyi kisha mtalifiana. Wa hadhihi sunna walan tajida li sunnati llahi tabdila. Watu lazima wakhtalifiane, manabii wamekhtalifiana, malaika wamekhtalifiana, salafu salih wamekhtalifiana, lakini isiwe ni sababu. Wallahi nawaomba vijana, nawaomba nendeni kwa mashekhe wenu, watukaneni, wapeni ukweli, waambieni uwazi, lakini kisha kaeni musikilize, sikilizeni tu, wapeni nafasi na wao waeleze, wapeni nafasi na wao wawapeni hujja, lakini msikimbie mashekhe wenu, kaeni nao karibu. Wallahi ma lakum ba'da Allahi ghairu mashaikhukum, hamuna nyinyi baada ya Allah isipokuwa ni hawa hawa mashekhe wenu. Kaeni, nimewaambia warekebisheni, wallahi alazim, watukaneni mbele yao, lakini wapeni na nafasi na wao wawaeleze, muwape masikilizi yenu mupate kusikia. Ni wadogo nyinyi umri yenu, watu wamesoma, watu wana khibra, watu wana experience. Kaeni muwasikilize kabla hamjakuja kujuta. Hii haraka hii, wakati huu shabab, wallahi ni wakati mmoja mzito sana. Unaweza kufanya mambo ndugu yangu ukaja ukajutia baada ya miaka. Sasa kabla hujafanya ya hasara, sasa hivi kuwa na subra, jikaze moyo wako, nenda kwa yoyote unayemuhisi huyu naweza kuzungumza na yeye, naweza kumuuliza maswali, kana yeye, uliza ufahamishwe. Lakini ndugu zangu, tusikubali kwenda hivi tunavyokwenda. La mwisho ninalowaambia vijana, kukiekwa muhadharat na durus, kaeni katika vikao kama hivi vya kheri ambavyo Mwenyezi Mtume ameviita Riyadhul Janna, hamuna khasara mtakaoipata. Mtasoma dini yenu, mtasoma adab, mtakuwa ni watu mkitembea barabarani mutamayizin. Lakini nataka kuwapigieni mfano, mtazame athari ya kukosa ilmu. Wallahi mwachafuliwa majina bila ya kujua. Nawaambia wallahi, natoa moyoni mwangu, mimi nina imani vijana wetu wenye imani ya dini na wenye hamasa ya dini hawawezi kufanya mambo ya kipuzi, mambo ambayo hakuna dini inayokubali, ya kushika watu barabarani na kuwatia visu, kuwaua hatia kuwa si Muislamu. Vijana wetu hawafanyi hivyo abadan, wala kuvunda maduka ya watu wakaiba hawafanyi hivyo abadan, wala kuwatia kabari wanawake wakawapokonya. Lakini nataka niwaambie vijana, mjue kuna na mambwa mwitu wanaochukua advantage kufanya wanaotaka kuyafanya, kwa sababu wanajua mwisho watakaolaumiwa ni Uislamu. Tusiwe sababu sisi ya kutukana Uislamu wetu, ya kuwapa fursa hawa waovu, watu walioumbwa na umfu na kupenda uadui na ujambazi. Hawana nafasi ya kuyafanya hayo, wangojea kidogo kutoke penyenye ili wazidi. Vijana wetu kama watafanya shubiri, wao wafanya pima 10, lakini wajua mwisho watasingizwa vijana wa Kiislamu. Tumieni akili vijana, ndugu zangu Waislamu, msibandikwe mambo msiokuwa nayo. Kijana gani, kijana mwenye dini yake na imani atakwenda kumtia mwanamke kabare mpo kwenye sima muibie, kisha sema mimi nafanya jihad? Kijana gani? Wallahi hakuna, isipokuwa ni wahuni, wahuni wasiokuwa na dini, wasiokuwa na adabu. Lakini mwisho mtashikwa nyinyi vijana, kwa sababu ndio mnaoangaliwa. Tusiwape fursa watu kama hawa, tuweni na hadhari isije tukachafuliwa majina. Na kubwa zaidi ni kuchafuliwa Uislamu. Watu waseme Uislamu ni dini ya ujambazi. Abadan, Uislamu hauko hivyo, lakini waliokosea ndio waliokosea. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. Risala ya mwisho ndugu zangu Waislamu, ilaikum jami'an, hii ni risala yenu nyote na yetu sote Waislamu kwa ujumla. Risala ya kwanza, kila mmoja abebe masuhulia yake. Ndugu zangu, twasikitika wallah kwamba kila linalotokea الناس yatafarraghun, kila mmoja atafuta kumlaumu. Ya ikhwani, Ikiwa sote twalaumu, wakulaumiwa ni nani? Kwa nini kila mmoja asinyoshe kidole akasema mimi nachangia kwenye haya? Mtoto wako hasali alfajiri, naam, man almasul? Ukaa kwenye meza kunywa kahawa, sema mashekhe wanafiki. Tayib, mashekhe wanafiki ina uhusiano gani na mtoto wako swali alfajiri? Wewe si muumini, amsha mtoto wako akaswali. Tusibebe, tusiandikizane masuhulia na majukumu. Tukumbuke hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mashaikh wana masuhulia yao, na taban wale ambao wamechukua nafasi katika jamii masuhulia yao ni makubwa zaidi, lakini na baba nyumbani ana masuhulia, na mfanyikazi ana masuhulia, na boss kwenye kazi yake ana masuhulia, na mama na ana masuhulia yake. Lakini hutokea mambo na majanga katika jamii, mpira wote ukarushiwa, mashekhe wanafiki hawa. Lakini ndio mashekhe wanafiki, lakini mtoto wako naye kwenda beach kule akavua nguo pia umlaumu shekhe. Mke wako kwenda harusini pia umlaumu shekhe. Mtoto wako wasali fajr pia umlaumu shekhe. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachunga na nyote mtakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mnachokichunga. Jambo la pili, ndugu zangu Waislamu, tuweni ni wenye kusaidia, tusiwe ni wenye kushiriki fitna. Siku zote katika fitna, ikiwa hasa Mwenyezi Mungu ameuhifadhi mkono wako, basi chunga na ulimi wako. Kalima, wallahi kalima inaweza ikaharibu jamii yote, neno moja ndugu zangu. Na wallahi alazim, neema hii ametuletea Mwenyezi Mungu ya social media, ya Facebook na WhatsApp, tusipozitumia katika kheri, wallahi zitatupeleka pabaya. Mujarrad mtu akuona message, hajui nani kaandika, tayari waisambaza message yote fitna, fitna, wallahi alazim, kuzidishwa kuwashwa moto. Na mkumbuke ndugu zangu, nataka niwaambie maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatuambia kwenye Qur'ani kuhusu tunaoishi na wao. Qad badat albaghdha min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar, wama tukhfi suduruhum akbar. Tutieni akili ndugu zangu Waislamu. Kwa nini sisi tuwadhania mazuri hawa kwamba hawawezi kutufitini sisi? Kwa nini kila tunaloliona tuwadhaniana sisi kwa sisi Waislamu? Kwa nini tusiwe na akili ya kufahamu huenda kuna mkono katikati wa msingi unaosema manake gawanya upate kuongoza? Ndugu zangu Waislamu, tusiwe ni wenye kusaidia fitna. Sisi tushike maji, mosho uwashwapo tuzime, lakini tusishike madebe ya petroli. Tusishike madebe ya petroli kwamba kila uonapo moto wazidi kuuwasha. Ndugu zangu, wallahi tutawe majukumu mbele ya Allah. Watafika watu wallahi mbele ya Allah, na utakuwa mwenye kushtakiwa ni wewe. Wauliza ninafanya nini, waambiwa ni ile kalima uliyoitoa ama ni neno uliloliandika. Tumwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo lingine ndugu zangu Waislamu, ambalo hili ni la watu wote kwa ujumla, alwahda, umoja wetu. Wallahi nyimbo hii hatutaacha kuiimba, maneno haya hatutaacha kuyazungumza. Mbwa mwitu humla kondoo aliyejitenga. Umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Wallahi alazim, yatakiwa ikifika masaib na mitihani, tofauti zetu tuzisahau. Na hii ndiyo kawaida ya wanadamu. Kawaida ya wanadamu, msiba huwaleta pamoja. Hata ndugu walioteta wakifiliwa na mzee wao hulia, wakashikana, wakapatana. Basi na hii misiba inayotufika itulete pamoja, tuweni kitu kimoja, tusameheaneni, tuchukulianeni, kila mmoja umpe mwenzake udhur, tusiumpe nafasi adui. Leo ende akamchepe yule, kesho akamchepe yule, kwa sababu tumetangana. Nimeliwa pinda alipoliwa ngamia ng'ombe mweupe. Isiwe hivyo ndugu zangu Waislamu. Tuweni na akili ndugu zangu Waislamu. Lini sisi tutakuwa kitu kimoja ikiwa hatui sasa hivi? Lini tutaweza kushirikiana ikiwa hatushirikiani leo? Jambo gani linalotufanya sisi tusio pamoja? Hebu pumeni mfikirie ndugu zangu Waislamu. Tushirikianeni, na anayekosea tumshike kwa pamoja, tumwambie umekosea, jirekebishe. Lakini tusitengane, tusikimbiane, tusiwe mbali na maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Qur'ani, wala tanaza'u wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Msizozane, mukizozana mutafeli, na mukifeli nguvu yenu itapotea. Subirini, inna Allaha ma'as sabirin. Umoja ndugu zangu Waislamu.
Letu liwe letu sote, kama ni la furaha letu na kama ni la huzuni letu. Hata tukiteta, kuteta kwetu huwa ni sahali, huwa ni sahali ikiwa tutajua twatetea nini. Lakini tusiteteshwe na wanje, tusiteteshwe na adui akakaa kando akawa tucheka twachapana sisi kwa sisi. Tuweni na akili ndugu zangu Waislamu, tuisomeni Qur'ani, tusome tarikh, tusome tarikh na mambo yalivyopita. Kimalizia ndugu zangu Waislamu, hivi ninavyowaambia, kuna ndugu zetu wamejitahidi, jazahumullah khair, kwa uwezo wake Allah na ile juhudi waliofanya, wameweza kuwatoa watoto ambao wako chini ya umri ya miaka 18 jana, na kwa tarajio wengine leo. Wallahi twasema jazahumullah khair. Lakini kuna na wengine ni wagonjwa. Kuna watu ndugu zangu walianguka wakajeruhika. Kuna watu tia gasi ile imewadhuru wako hospitali. Kuna watu wamevundika miguu. Almuhim, kuna watu ambao sisi tunaowajua ni wachache, wengi hatuwajui. Tuache wale waliokwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu akubali ya Rabb. Lakini hawa walio katika shida hii sasa hivi, mdomo maneno kulaumiana haisaidii. Tusaidianeni, tuswalini, tuwachangie. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair. Mwenyezi Mungu atuletee umoja. Udhakirukum bisalati wassalami ala rasulillah. Yaqulu Allah tabarak wa ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad